Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu
Mtazamaji wa Usalama TV, na hivyo ndivyo ambavyo mgeni rasmi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa amepokea
kwa ajili ya kupokea maelezo ya ujenzi wa kituo.
heshima na moja kwa moja anakwenda kupokea maelezo ya ujenzi wa kituo na anakwenda moja kwa moja kusalimiana na viongozi mbalimbali wa Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na kamati ile ya ulinzi na usalama ya mkoa huu, wilaya hii ya Chemba.
Mpenzi mtazamaji wa Usalama TV, kwa historia fupi tu, wilaya hii ya Chemba imegawanywa katika wilaya ya Kondoa mwaka 2012 na kujulikana rasmi kuwa halmashauri ya Chemba mwaka 2013. Na wakazi wa eneo hili wanajishughulisha na masuala ya ufugaji, kilimo pamoja na urinaji wa asali. Wilaya hii ya Chemba ina kata 26.
Mtazamaji wa Usalama TV, hizi ni juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Rais Samia Suluhu Hassan katika kuweza kuboresha na kulifanya jeshi la polisi kuwa na miundombinu ya kisasa. Kituo hiki kipya cha polisi wilaya ya Chemba ni moja tu ya mfano dhahiri ambao hakika kwa juhudi za mkuu wa jeshi la polisi kuweza kuboresha pia jeshi la polisi ameweza kutengeneza katika wilaya hii ya polisi ya Chemba kituo hiki kipya kabisa cha polisi katika kuweza kuimarisha usalama wa raia na mali zao.
Mheshimiwa, karibu huku
Ujenzi serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha jeshi la polisi, kuboresha miundombinu yake.
kwa ajili ya kupata taarifa ya ujenzi wa kituo itakayotolewa na mrakibu msaidizi wa polisi Gaston Nambo.
Tukiangalia kituo hichi cha kisasa, si hichi tu, bali katika mikoa ya Tanzania hii imejengwa vituo daraja B, daraja.
Mheshimiwa Waziri, kwa jina anaitwa ASP Gaston Nombo, ni mhandisi wa Jeshi la Polisi.
Hiyo yote ni juhudi ya serikali ya awamu ya sita, na kituo hichi kina roka ambayo imezingatia usawa wa kijinsia.
Huu ni mchoro wa kituo kilichojengwa cha Class B hapa wilaya ya Chemba, na hii ni ramani yake ambayo ina jumla ya ofisi 4 za utawala, ina maabusu tatu, maabusu ya wanawake, watoto.
Tupate maelezo kuhusiana ambayo yanatoka.